Nimetoboa kimaisha baada ya kumtongoza Mange Kimambi. Ni maneno ya Khan Mbaruku ambapo amefunguka kuwa baada ya kutengeneza maudhui ya kumtongoza Mange Kimambi na peji ya Clouds FM kuposti hiyo video, ndipo Mange Kimambi akaiona na kuliposti, ndipo akatoboa kimaisha, maana alipata wafuasi wengi na kazi yake kufahamika zaidi. Kwa mjibu wa Khan, anasema kwamba kitu idea ya kuweza kumtongoza Mange Kimambi ilitoka kwa Tei the Best, ambaye aliweza kudai kwamba kama nataka kutoboa kimaisha basi mweze mtongoze Mange Kimambi. Akasema haiwezekani, akadai kwamba inawezekana mtongoze, na ndipo ambapo Khan akaweza kutengeneza content ambazo zinamhusu kumtongoza Mange Kimambi ili aweze kumridhisha Tei, na baadaye akaweza kuposti, na alivyoposti, na ndipo ambapo akamuomba anayeshughulikia masuala ya digital Clouds FM naye aweze kuliposti, akaliposti, na baadaye alivyoliposti ndipo ambapo Mange Kimambi akaweza na yeye kuliposti kwa kujibu na kumtagi, huku akidai kwamba yeye watu ambao wana miaka zaidi ya 40 hawataki maneno mengi sana, wanataka hela, hivyo atume hela. Na baadaye ndipo ambapo akaweza kuposti watoto wake, na yeye Khan akadai kwamba ni watoto wangu wao, na ndipo ambapo ushikaji wao ukaanzia hapo, na yeye tobo lake likawa liko hapo. Kwa mjibu wa Khan, anadai kwamba wakati anamposti Mange Kimambi alikuwa na wafuasi Instagram 1200, lakini baada ya kumposti Mange na kuweza kujibu, basi akajikuta na